Mwaliko tunaoalikwa sote Dominika ya leo ni kwenda kufanya vivyo hivyo, na ili tukawe na nguvu ya kufanya hili alilotuagiza Yesu, kama wote tunaweza tukawa na jibu moja kama alivyojibu huyu mwanasheria mbele ya Yesu, ambaye anatafuta kujua maana ya jirani. Jirani yangu ni nani? Ili niweze kumtendea mema mtu, anataka kujua kwanza jirani yangu ni nani. Na msingi wa swali hili kwa huyu mwanasheria ulitokana na mafundisho wa hawa Wayahudi, hasa katika kumsaidia mtu au katika kuwa na uhusiano na mtu katika kumsaidia. Na ukaribu huu kwa Wayahudi walifahamu kama unataka kumsaidia mtu lazima awe tu yule Myahudi. Yaani jirani yako si mwingine, ni yule Myahudi. Ndiyo huyo unayeweza kumsaidia. Nje na hapo, huyo hakuwa jirani yako wala hakuwa ndugu yako. Kwa hiyo wao katika kutenda mema walizungukwa zaidi na ule kuangalia huyu anatokea eneo langu. Ndugu zangu, ndiyo maana huyu mwanasheria anapomuuliza Yesu kwamba jirani yangu ni nani, hasa baada ya Yesu kwenda kwa Yesu na kumuuliza swali afanye nini ili aweze kwenda mbinguni? Afanye nini ili aweze kwenda mbinguni? Na Yesu anamrudisha kutoka kwenye maandiko, kutoka kwenye Torati kwamba imeandikwa nini. Ili tuweze kwenda mbinguni lazima tushike zile amri za Mungu ambazo ndiyo mwongozo wetu na ndiyo dira yetu. Ndio maana katika zile amri 10 za Mungu Yesu anazibainisha katika makundi mawili. Kundi la kwanza katika kumpenda Mungu, na katika kumpenda Mungu kunahitaji kumpenda Mungu kisawasawa. Anasema kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Maanake katika kuonyesha upendo kwa Mungu ni upendo unaodai mtu kujitoa bila kujibakiza, au tunaita upendo wa kujimimina, upendo wa kujitoa sadaka, upendo wa kujitoa bila kujibakiza. Ndiyo Mungu anaoangalia huo upendo. Ndio maana Yesu anamkumbusha huyu mwanasheria, na sio kwamba anamkumbusha mwanasheria, anakumbuka kwa sababu imeandikwa katika Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 4, mstari wa kwanza mpaka wa 4, ambao pia ilikuwa ni sala ya Wayahudi ambao walisali kila wakati anapoamka, ambao tunaita sala kuu ya Wayahudi ambayo ilikuwa inajulikana kama Shema e Israeli, sikia wewe Israeli, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na hiyo ilipaswa hawa Wayahudi waishike hii sala na waishi hii sala na wawafundishe watoto wao, waitamke hii sala wanapoamka, wanapolala. Anasema unapotoka katika nyumba yako na unapoingia. Hii sala ilikuwa mwongozo kwao. Ndio maana Yesu huyu mwanasheria anapoenda kwa Yesu anamwambia, wewe kwanza ni mwanasheria, unajua maana ya Torati. Kwenye Torati imeandikwa nini? Na yeye anasema basi Bwana, imeandikwa hivi. Kwa hiyo Yesu anamwambia basi umejibu vyema, nawe kafanya hivi, nawe utaishi. Kumbe ili tuweze kuishi lazima tuonyeshe upendo wetu wa dhati kwa Mungu, upendo ambao unatudai tujitoe bila kujibakiza. Na matokeo ya upendo huu yataonekana kwa namna ambavyo tunawapenda jirani zetu. Ndio maana sehemu ya pili ambayo inakamilisha amri hii anasema, na jirani yako kama nafsi yako, kama unavyojipenda mwenyewe, kama unavyojijali mwenyewe, unatakiwa upendo huo ndio uonyeshe kwa jirani yako. Kwa hiyo ni amri ambayo ukiitazama katika amri hii inaturudisha katika zile amri 10 za Mungu.
Ambazo amri 10 za Mungu nazo zinagawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kumpenda Mungu na kundi la pili kuwapenda jirani, kuwapenda wenzetu, kuwapenda wanadamu wenzetu. Ndio maana mmoja akasema zile amri za Mungu zimekaa kama msalaba, vertical na horizontal, kwamba zinatupeleka kwa Mungu lakini zinaturudisha kwa wenzetu. Katika kwa amri hizo 10 tunapozigawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kuanzia amri ya kwanza mpaka amri ya tatu, ambazo hizo amri tatu zinatudai sisi kumpenda Mungu. Shika kitakatifu siku ya Mungu. Mheshimu Mungu ni mmoja, tumwabudu yeye. Zile amri kuu tatu za mwanzo ambazo zote zinatudai kumpenda Mungu. Lakini kuanzia amri ya 4 mpaka ya 10 ni amri ambazo zinatuelekeza katika kuwapenda wenzetu. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Pasipo kuonyesha upendo kwa wazazi, pasipo kuonyesha upendo kwa wakubwa, hauwezi kuwatii na kuwaheshimu. Kwa hiyo kinachotusukuma tutimize amri ya 4 ni kwa sababu ya upendo tuliokuwa nao. Anasema usiue, usiibe, usizini, usiseme uongo, usitamani mali ya mwingine, usitamani mwanamke asiye mke wako. Kwa hiyo ukiziangalia hizi amri zinatuagiza moja kwa moja kumpenda jirani. Ndio maana nikasema tutakapompenda Mungu vizuri, tutakapompenda Mungu kwa moyo wetu wote, tutakapompenda Mungu kwa roho zetu zote, tutakapompenda Mungu kwa akili zetu zote, moja kwa moja zitaturudisha katika kuwapenda wenzetu. Kwa hiyo jambo la upendo kwa wenzetu halitakuwa gumu. Jambo la upendo kwa wenzetu halitakuwa zito. Ndio maana katika somo la kwanza katika kitabu hiki cha Kumbukumbu ya Torati anatuambia, kwa maana neno langu mimi sio zito, maana amri zangu mimi sio nzito, ambazo zitakufanya wewe ushindwe kuziishi, ushindwe kuzishika, ushindwe kuzienenda. Kama kweli umempenda Mungu kwa moyo wote, kama kweli umempenda Mungu kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, swala la kujitoa katika kumtumikia Mungu halitakuwa zito. Ukiona unajiona mzito kusali mbele ya Mungu, ukiona unaona mzito kujitoa kwa Mungu, ujue bado upendo wako kwa Mungu haujakamilika. Upendo uliokamilika kwa Mungu hauwezi kuwa mzito katika kujitolea kwa Mungu. Na hivyo hivyo ukiwa na upendo uliokamilika kwa Mungu, hauwezi ukawa mzito kujitoa wewe katika kuwapenda majirani zako. Katika kujitoa kwa majirani utajitoa, na kitakacho kusukuma ujitoe sio tu kwa sababu umemtazama yule jirani, ni kwa sababu umemtazama Mungu aliyekupa nguvu ya kuona hitaji la jirani. Kwa hiyo utakubali hata kupoteza nafsi yako. Ndio maana katika Injili ya Yohana Yesu anaeleza vizuri fundisho hili la upendo wa dhati kwa jirani. Na yeye anaenda mbali zaidi, hatuambii tu kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako, kwa sababu kuna wengine nafsi zao hawazipendi, sababu kuna wengine hawajipendi. Yesu anaweka kipimo cha upendo, sio tena kujitazama wewe, anasema pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Kama mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi pendaneni hivyo hivyo. Kwa hiyo kipimo kamili cha upendo si sisi tena kujitazama, bali kumtazama Kristu aliyetupenda. Na upendo wa Kristu ni ule upendo unaodai mtu kutoa maisha yake kwa ajili ya ndugu yake, mtu kutoa maisha yake kwa ajili ya jirani yake, mtu kutoa maisha yake, kutoa sadaka kwa ajili ya yule ambaye anamuona yeye ana uhitaji. Ndio maana sehemu ya pili ya Injili Yesu anatupa mfano wa mtu aliyekubali kuonyesha upendo wa dhati. Na misingi ya upendo huu hakuonyesha tu kwa sababu huyu mtu namjua. Yeye alienda mbele, anasema huyu alikuwa ni Msamaria ambaye alikuwa akisafiri.
Anafika njiani anakutana na huyu msafiri ambaye anamkuta mtu aliyepigwa njiani akatupwa. Anasema kwa nasibu, kwa bahati nzuri, akati yupo katika hali hiyo ya kuvamiwa na majambazi, anasema alipita kuhani, alipita padri, au ningesema alipita askofu, akamuona yule mtu aliyelala chini. Anasema yeye yule jamaa, yule askofu, padi kama mimi mwenye mandevu, akapita kando, wala hakujishughulisha, wala hakuwa na mpango na yule kijana aliyevamiwa na majambazi. Pengine alisema mimi nawahi ibada, nawahi kuongoza misa huko, huyu bwana habari huyu achana naye. Kwa hiyo akaachana naye, kwamba alifata taratibu, kwa sababu pengine huyu aliyekuwa huyu ambaye alikamatwa, aliyeanguka, huyu mtu mmoja aliyeanguka, hatutajiwi jina, alikuwa ameumizwa na alikuwa na majeraha, na kwa Wayahudi kushika damu ilikuwa ni unajisi. Kwa yeye alishika Torati kikamilifu, alishika sheria kikamilifu, asitiwe unajisi. Ndio maana akamtazama akapita kando. Anasema tena katika aliyo Mlawi, pengine labda katekista, naye alipopita akamwona yule jamaa, na yeye akapita kando, hakutaka kujihusisha naye. Pengine akasema naenda kuwafundisha watoto na naenda kwa jambo jingine. Lakini hawa watu wawili ambao Yesu anawapa mfano, ambao wanapita kando, hawa ni watu wakubwa kwenye imani, watu ambao wanajua hii sheria vizuri ya upendo, kumpenda jirani wanaijua vizuri, na wanawafundisha wengine juu ya upendo, na wanawaeleza wengine juu ya upendo, lakini wao kuitekeleza au kuiishi imekuwa changamoto. Ndio maana katika somo la kwanza somo la kwanza linasisitiza hilo kwamba ukiwa utaitii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyashika maagizo na amri alizoziweka mbele yako. Ikiwa utaishika, maanake utaishi kadiri ya amri ya Bwana ambavyo inataka. Sio tu kuifahamu, sio tu kujua kwamba tumeambiwa tupende. Lazima hayo yaonekane katika mapendo. Hawa huyu kuhani na huyu Mlawi ni watu ambao wameijua hii Torati, maanake wanaifahamu, lakini hawakuweza kutenda. Ndio maana Yesu anasema fanya hivi nawe utaishi, tenda nawe utaishi, enenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo, nenda ukatende, sio tu ubaki kutoa maelezo kwamba imeandikwa hivi. Ikishaandikwa manake twende tukatende. Ndugu zangu, hali inayowapata hawa makuhani, hali inayowapata huyu Mlawi, ndiyo hali pia inayotupata na sisi. Tunapozungumza juu ya kuhani, usiniangalie tu mimi huku mbele, hata wewe pia ni kuhani, hata wewe pia ni Mlawi. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo sote tunashirikishwa ule ukuhani wa Kristo ambaye Mtume Paulo anaueleza vizuri katika somo hili la pili, waraka kwa Wakorinto, ambaye Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kupitia Kristo anatushirikisha huu ukuhani. Kupitia Kristo anatushirikisha hii ofisi zake zile tatu: kufanyika kuwa kuhani, kufanyika kuwa nabii, kufanyika kuwa mfalme. Kwa hiyo sisi pia ni makuhani ambao kwa maisha yetu kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tunaalikwa kwenda kuishi amri hizi za Mungu katika matendo, kumpenda Mungu na kuwapenda majirani zetu, kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kumpenda Mungu kwa akili zetu zote na kumpenda Mungu kwa nguvu zetu zote, ambapo mwisho wa upendo huu utatuelekeza kuwapenda jirani. Ndugu zangu, wengi tunasali na tunasali vizuri na tunamwomba Mungu vizuri. Je, matokeo ya sala zetu watu wanayaona? Matokeo ya ibada zetu watu wanayaona?
Leo tuko kwenye dunia ambayo tunasikia watu wanauana, mtu ametekwa, amepotezwa, hajulikani alipo. Na anayefanya hivi unaweza ukakuta sio mpagani. Anayefanya hivi unaweza ukakuta sio yule ambaye hamjui Mungu. Anayefanya hivi unaweza ukakuta sio yule ambaye akeshi kanisani. Unaweza kawa ni mwanaibada mzuri, ni mtu anayesali vizuri, lakini inakuwa changamoto kuonyesha upendo kwa jirani, kuonyesha upendo kwa mwenzake, kuonyesha upendo kwa wengine. Ndio anasema roho ya sala zetu, ibada zetu, imani yetu lazima ionekane katika matendo. Haya mambo mawili lazima yaende pamoja. Ndio maana mmoja anasema nionyeshe unavosali nami ndakuonyesha unavoishi. Au kile unachokisali lazima kionekane katika maisha. Kama unamwomba Mungu akujalie amani, basi wewe uwe mwana wa amani. Wewe muwe mtu wa kwanza wa kuonyesha hiyo imani, hiyo amani kwa watu. Hauwezi ukaomba amani katika maisha yako wakati wewe ndo sababu ya mavurugano katika jamii, asa sababu ya umbea katika jamii, sababu ya kueneza chuki katika jamii. Manake hatuna tofauti na hawa makuhani na hawa Walawi. Kama hatuoni mahitaji ya watu, hatuoni shida za watu. Lakini tunapata mfano mzuri kwa huyu Msamaria. Huyu Msamaria yeye hakuwa Myahudi ambaye pengine hata hii Torati haijui, hata ili fundisho alijui. Lakini maana Msamaria sio kwa sababu ya lile tendo la Usamaria ndio maana Msamaria ulikuwa ni mji ambao katika Wayahudi, ule mji wa Samaria walikuwa wanakaa watu ambao sio Wayahudi na wale walikuwa wametengwa. Pengine ni wale ambao walikuwa wametoka baada ya kutoka uhamishoni, wamechanganya tamaduni mbalimbali, walivyorudi wakarudi katika mji wa Samaria. Kwa hiyo huyu alikuwa pengine hata afahamu, alikuwa pengine hawa Wayahudi walikuwa wanaita hawa Samaria wapagani, wasiomjua Mungu. Sasa anasema huyu ndiye aliyekuwa safarini. Katika safari yake anafika njiani, anamkuta huyu ambaye alikuwa amepigwa, ameumizwa vibaya, na kwa hali hiyo alikuwa katika hali ya kufa. Jambo la kwanza ambalo analifanya huyu Msamaria, anatoa sadaka ya muda. Anasitisha mambo yake. Pengine alikuwa anaenda kwenye safari muhimu zaidi. Anasema akaacha kila kitu, akaanza kubaki na yule aliyeumizwa, kubaki na yule mgonjwa, akamhudumia. Mtu ambaye hamfahamu, mtu ambaye hamjui, hajui historia yake, lakini anachoangalia ni uhitaji, kwamba huyu mtu sasa anahitaji. Mara nyingi hata sisi katika maisha yetu tunaweza tukawa na moyo wa kusaidia, lakini tunapenda kuwasaidia wale ambao tunawajua. Leo akija mtu mwenye shida ukamsaidia, majirani atakwambia, "Hey, umemsaidia huyu, unamjua wewe? Hey, shauri yako." Unaanza kutishiwa, kwa nini umesaidia mtu ambaye haumjui? Kwa hiyo tunataka tuwasaidie tu wale ambao tunawajua. Pengine tunataka kuwasaidia tu wale ambao tunatoka nao sehemu moja, au tuwasaidie tu wale ambao tunaongea lugha moja. Ah, huyu msaidie ni Makonde mwenzangu, huyu msaidie ni Mwela mwenzangu, huyu msaidie ni kwa sababu tuko pamoja. Ndio maana hata katika swala la ajira, sio kwamba vijana wetu ajira hamna, zipo, lakini unakuta wale waliokaa maofisini wanaajiri wale ambao wanawajua. Mpe ajira huyu, ni mtoto wa jirani yangu, ndugu yangu. Wewe ambaye hauna mtu ambaye anakujua, ni ngumu sana kusaidika. Alikwa kuwa na moyo wa Msamaria, kuwa tayari kumsaidia mtu yoyote. La muhimu zaidi ni anahitaji msaada wangu, anahitaji msaada wangu. Kuona mahangaiko ya wenzetu, kuona hitaji la wenzetu, tusifumbe macho, tusiwe vipofu. Tunaweza tukawa tunaona lakini tukawa vipofu wa roho, tukawa tunaona tukawa vipofu wa moyo, tukashindwa kuona mahitaji ya wenzetu.
Msamaria anaona hitaji la mwenzake, anakubali kuacha muda, kutoa sadaka ya muda. Anasema akakaa naye siku mbili akamhudumia, lakini akatoa sadaka ya mali aliyokuwa nayo, pengine ni bajeti ya safari yake, kwamba huko anakokwenda imsaidie, lakini anachukua sadaka yake, ile bajeti yake anaitoa kwa ajili ya huyu mhitaji, na anamwambia yule mtunza nyumba kwamba utakapozidisha wewe tu nitakaporudi mimi nitalipa, maana hapa pengine sina hela, yote niliyokuwa nayo nimemhudumia huyu. Kwa hiyo huko ndako kwenda ndapata hela, nikirudi ndamsaidia huyu. Ndugu zangu, ni moyo ambao tunalikwa wote tuonao. Mara nyingi tunashindwa kuwasaidia wenzetu kwa sababu tunaona hatuna. Tunaona hatuna, kwamba unamsaidia wewe utakula nini, wewe utafanya nini? Lakini baraka na neema zipo katika kujitoa kwa wenzetu. Baraka na neema ziko kwa ajili kuwasaidia wengine. Kumbukumbu ya Torati inaweka vizuri na kitabu cha Mithali. Anasema anayemsaidia maskini anamkopesha Bwana, naye atamlipa kwa wakati wake. Kwa hiyo sio tu huyu alimsaidia huyu mhitaji, lakini kwa moyo wake alimkopesha Bwana. Tunaalikwa nasi tutoke twende tukafanye kama alivyofanya Msamaria. Majirani wetu wenzetu wapo, wenye mahitaji wapo, wenye shida wapo. Tukiulizana hapa ni wangapi wameshawahi funga safari? Wewe tu toka safari uende kwa wagonjwa, na utakuta kuna wagonjwa wanahitaji msaada. Pengine hata usitafute mbali, hata jirani yako wa karibu, angalia, anaweza kawa anahitaji msaada. Basi tujitoe tuwasaidie hao, kwa maana Kristu aliye mwili wetu, ambaye sisi anasema ni warithi pamoja naye, yeye ambaye alikuwa anasema Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, na Mtume Paulo kwa Efeso anasema aliyekuwa alijitoa kwa ajili yetu. Basi nasi tunapata mwaliko huo, tujitoe kwa ajili ya wengine, kwa kuisikia sauti ya Mungu ambayo inatualika siku ya leo, nawe enenda ukafanye vivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.